Wakandarasi wa mkoa wa Ruvuma wametakiwa kufanya kazi zao kwa uzalendo mkubwa ili kutekeleza malengo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kuwa miundombinu ya barabara inapitika kwa wakati wote kwa maslahi mapana ya wananchi. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Hamedi wakati wa hafla fupi ya utiaji wa saini kati ya wakala wa barabara TARURA mkoa wa Ruvuma na wakandarasi waliopata tenda za ujenzi wa miundombinu ya barabara katika mkoa wa Ruvuma. Mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas akizungumza wakati wa hafla fupi iliyofanyika kwenye viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma alikuwa na haya.
Mara nyingi kuna mahala zinatupeleka au tunahitaji zitupeleke, na ili zikafanye hayo makusudio yetu ni lazima tuchague the right path. Katika kuchagua right path lazima kuwe na essence ya planning, execution na completion. Tumekutana hapa, maana yake hiyo part ya kwanza imefanyika vizuri, ndio maana mmeweza kujua ni mkandarasi gani tukimchagua anaweza kutufikisha kule tunakohitaji kwenda. Kazi kubwa iliyobaki kubwa ambayo naiona ni utekelezaji wa mradi, execution. Sasa kwenye utekelezaji kuna stakeholders wengi. Kuna wakandarasi kama wataalamu, lakini kuna sisi kama viongozi, kuna wananchi. Kwa hiyo hapa ndipo tunapotakiwa kuweka mkazo wetu mkubwa. Na mwisho katika kuchagua hiyo the right path ni completion ya kitu tunachotaka kwenda kukifanya. Sasa msipo yakamilisha hayo matatu, maana yake mtaishia barabarani, na hayo yatakuwa sio makusudio ya Mheshimiwa Rais, sio makusudio ya serikali, wala sio makusudio ya wananchi. Zinatatuliwa ili maendeleo yaweze kupatikana. Kwa hiyo hapa ndipo pale ambapo ndugu yangu Hamza alikuwa anapasisitiza kwamba tusifike mahala tukaulizana majina, wewe unaitwa nani, umetokea mkoa gani, kijiji gani. Tukifika huko tutakuwa tumewakwaza waliotupa majukumu, lakini tumewaangusha wananchi wetu. Kwa hiyo mimi nina imani, nilikuwa napitia orodha ya wakandarasi hawa, sioni kama kuna tatizo la kutufikisha kwenye ukamilifu tuliokusudia. Niwashukuru wakandarasi walio wengi, ndio mara yangu ya kwanza nimekutana nao hapa. Sasa katika hali ya kibinadamu niwasisitize, nendeni kwa viongozi wenu huko maeneo mnakotekeleza kazi, mkajitambulishe. Msisubiri kuwaona wakati mmepata kazi. Sijui mmenielewa eh? Wako wawili watatu wanne na wakumbuka walishafika ofisini kwangu kunisalimia hata hawajapata hizo kazi, lakini wengine ndio nimewaona hapa leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo msifanye hivyo, nendeni kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, kajitambulisheni kwamba sisi ndio wakandarasi kwenye wilaya yako. Nendeni kwa waheshimiwa wabunge, kajitambulisheni, sisi ndio tumepewa kazi kwenye jimbo lako. Nendeni kwa waheshimiwa madiwani, kajitambulisheni kwamba sisi ndio tumepewa kazi kwenye kata yako, ili nyote kwa pamoja mfanye kazi hii kama timu, kwa sababu hii kazi haihitaji one man show, inahitaji tufanye kama timu. Hili sio jambo jepesi sana, lakini mkimtanguliza Mungu mbele mtaifanya kazi hii kwa mafanikio makubwa na matarajio ya wananchi yanaweza kufikiwa. Na mwisho la msisitizo ni kazi zikawe bora kulingana na thamani ya fedha, na pale ambapo mtaona kuna mkwamo wa aina yoyote, Msisite kutoa taarifa kwa haraka ili wataalamu wakae jadiliane namna nzuri ya kuutatua mkwamo huo.
Akizungumza mpango wa serikali wa ujenzi wa miundombinu ya barabara hizo, meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA mkoa wa Ruvuma, Injinia Sylvester Nathaniel Chinengo alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mpango wa serikali wa ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025.
Nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuelekea utekelezaji wa kazi za matengenezo ya barabara ambazo zinasimamiwa na Wakala wa Barabara wa Vijijini na Mijini TARURA mkoa wa Ruvuma. Kupitia hilo, naomba nitoe taarifa fupi ya zoezi letu la leo. Wakala wetu kwa mkoa wa Ruvuma una mtandao wa barabara zenye kilomita 7146.2. Katika hizo kilomita 2312.8 ni barabara za mjazio kwa maana feeder roads, na zinachukua asilimia 32.3 ya mtandao wote. Kilomita 3873.8 ni za mkusanyo kwa maana ya collector roads ambazo zinachukua asilimia 54.2. Kilomita 959.5 ni za jamii kwa maana kitaalamu zinajulikana kama community roads na zinachukua asilimia 13.43. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, TARURA kwa mkoa wa Ruvuma tunahudumia halmashauri 8. Halmashauri ya wilaya, halmashauri ya manispaa ya Songea ambayo ina kilomita 513.6, halmashauri ya Songea vijijini ina kilomita 1057.2, halmashauri ya Madaba ina kilomita 629.6, halmashauri ya Namtumbo ina mtandao wa barabara kilomita 975.2, halmashauri ya Mbinga mji ina kilomita 973.3, halmashauri ya Nyasa ina kilomita 729.9 na halmashauri ya Tunduru ina kilomita 1203.6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika huo mtandao wa barabara jumla ya kilomita 124.5 ni za kiwango cha lami sawa na asilimia 1.74. Changarawe ni kilomita 1478.3 sawa na asilimia 20.6, na barabara za udongo zenyewe ziko kilomita 5543 sawa na asilimia 77.5 ya mtandao wote. Aidha, katika mtandao huo tuna madaraja 306, makalvati 531, madrifti 14, mifereji tuna mita 6912 sawa na kilomita 6.9. Tuna taa za barabarani zile za mwanga usiku 383. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa mtandao wetu unapitika kwa zaidi ya asilimia 64. Mkoa kwa mwaka wa fedha 24/25 tumeidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 22.19 kwa ajili ya matengenezo ya barabara na madaraja kwenye mtandao wetu. Katika kiasi hicho cha fedha, shilingi bilioni 7.89 zinatoka mfuko wa barabara, shilingi bilioni 4.5 zinatoka mfuko mkuu wa serikali kwa maana mfuko wa majimbo, na shilingi bilioni 9.79 zinatoka kwenye tozo ya mafuta. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bajeti hii itakwenda kufanya matengenezo katika barabara zenye urefu wa kilomita 1145.73 na pia tutajenga madaraja 50 pamoja na makaravati 57. Mheshimiwa, kwenye taarifa yangu kuna jedwali ambalo linaonyesha mchanganuo wa bajeti hii kwa kila wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tumekamilisha manunuzi ya mikataba 50 yenye gharama ya shilingi za Tanzania bilioni 14 milioni 719 607 elfu 702, ambapo jumla ya kilomita 1079 za barabara zitakwenda kufanyiwa matengenezo ya aina mbalimbali pamoja na ujenzi wa madaraja makalvati katika awamu hii ya kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza kwa mafanikio hasa katika sekta ya miundombinu na kuondoa vikwazo vya usafiri na usafirishaji wa mazao vijijini, na kwa kipekee kwa kuongeza fedha kupitia mfuko wa majimbo na fedha za tozo ya petroli na dizeli, kwani kwa kufanya hivyo kumetuongezea ufanisi zaidi kwenye utekelezaji wa miradi na pia kusaidia kuinua uchumi wa wananchi wa kawaida, hasa wakulima, kwa kuweza kusafirisha mazao yao kwa urahisi.
Kuyafikia masoko na hatimaye kukidhi mahitaji yao kwa urahisi. Sisi TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikohusisha. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Awali, kaimu mkuu wa wilaya ya Songea ambaye ni mkuu wa wilaya ya Namtumbo, Ngolo Malenya, akimkaribisha mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwenye hafla hiyo, alikuwa na haya ya kusema.
Kati ya watu waliopongeza utendaji wa TARURA, nikiungana pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 4 mwezi wa 8 2024 akiwa kwenye ziara yake mkoa wa Morogoro, alimpongeza sana mtendaji mkuu wa TARURA kwa utekelezaji wa ilani kwa kiwango cha juu. Nami pia naungana na hilo, lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu kwa kweli TARURA wamekuwa na ushirikishaji mkubwa pamoja na ofisi zetu wakuu wa wilaya, na kwa mikataba hii na fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya utekelezaji huu, sisi tunakuahidi tutakuwa na TARURA bumper to bumper kuhakikisha kwamba utekelezaji huu unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisiwe mchoyo wa fadhila nisipomshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa huu wa kwako ni mkoa wa kilimo ambapo hakika tunategemea miradi hii ikishakamilika kutakuwa na urahisi wa kusafirisha mazao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa wale wafanyabiashara, lakini vile vile pia wale wakulima wa chakula. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepewa nafasi ya kukukaribisha. Nisiwe msemaji, manake wengi waliotangulia kusema wamesema yale ya msingi, na mimi nisipoteze muda, nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukukaribisha ili uweze kuzungumza kwenye hadhara hii.